Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, kanda ya kaskazini, kusini, magharibi pamoja na mashariki. Pasina shaka sisi ndio sehemu pekee tunaweza kukuletea matukio mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kama bado unajiuliza ni wapi huenda ukapata matukio mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani, ngoja nikuondoe hofu na nikujuze ya kwamba Chapesa Media ndio sehemu pekee ambako tunapoweza kuzipata taarifa nyingi, taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Hapo awali nyuma nilikuletea matukio mbalimbali yaliyokuwa ikihusu klabu ya soka ya Simba Sports Club kwenye kusherehesha siku yao pendwa, siku ya wana Simba Sports Club. Pasina shaka nikakuletea pia matukio ya wananchi nikiwa na maana ya Yanga Day ambayo ilifanyika siku ya Ijumaa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa ninajiandaa na niko kamili gado kukupasha na kukuhabarisha kwamba matukio yote mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na dabi ya Kariakoo nikiwa na maana ya ngao ya jamii yatapatikana hapa kupitia Chapesa Media. Njoo hapa tuzungumze michezo na burudani. Mimi niko na Mnandi JR, MNANDI Simba, kwa ajili tumsikilize mawili matatu. Huenda kesho tukapata kitu cha namna gani haswa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Pasina shaka Mnandi uko poa kabisa.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ananijalia pumzi, nimeamka salama na ndio maana leo mmekuja, tunaendelea kuunguruma tena pale tulipoishia. Pale nadhani unapakumbuka tulipoishia. Na leo tunaendelea sasa pale tulipoishia.
Bwana uko na mzee wangu hapa.
Nipo na mzee wangu anaitwa Ali Abdalla ali maarufu Brother Man.
Brother?
Brother Man. Hilo jina la Brother Man lina kitu kitofasiri kwa Kiswahili, maana yake ni kaka wa kiume. Maana man ni mwanaume. Hilo maana yake halisi.
Bwana kesho ndo kesho, asemaye kesho huyo muongo. Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Tutarajie kitu cha namna gani baada ya kuiona timu yenu na tamasha lenu la wekundu wa Msimbazi Simba Sports?
Binafsi tumeona tamasha letu, lakini tumeona tamasha la wasanii wenye saizi wamebadilishwa jina huko. Kuna jina wanaitwa, sijui nalijua. Kuna jina wanaitwa huko.
Nani?
Oh, mimi sitaki kulitaja. Hilo najua mwenyewe.
Ama.
Hivyo kuna jina nimalizie, mbona unalizunguka zunguka?
Ama. Ama.
Sijajua kama ndio hivyo, lakini kuna jina wanaitwa huko sasa hivi. Na wengine nasikia tayari wameanza fujo, mtu akiitwa jina hilo anarusha mpaka ngumi. Sasa mnarusha ngumi, si mmemleta wenyewe? Na hiyo nyimbo si ndio inavyoitwa? Sasa mnaitwa mnakataa vipi? Kubalini tu. Haya maisha. Muona bwana. Kwa hiyo manake kesho tutaenda kuona sasa show ya Mbosso na show ya nani? Ya Zuchu. Sawa? Huku kuna power, huku kumalizia wewe, huku kuna nini? Mbosso kuna power, huku kwa Zuchu kuna
Walimba Amanda.
kumbe unaijua afu unajifanya unazunguka zunguka. Hilo jina sasa wakiitwa hilo jina wanakataa, wanarusha ngumi.
Walimba Amanda.
Sasa simulimba pale. Simulimba Amanda, sasa mnarusha ngumi nini? Kwa hiyo kesho sasa kuna Amanda part 2, lakini kuna Power part 2. Tutakutana, tutajulikana tu ya halali iko wapi na tu fake iko wapi. Tukutane kesho Benjamin Mkapa.
Bwana mimi sina shaka ulilishuhudia mbungi ya Simba Sports Club kwa namna ulivyoiona. Dabi mnatoka kweli kwa Young Africans, maana kwa ile Yanga ya kwanza, ile ya kipindi cha kwanza, brother, ilikuwa inaiga mambo ya kocha Miguel Gamondi, ilikuwa inapigwa gusa achia twende kwao.
Hiyo gusa achia twende kwao, kuna mtu gusa achia akapeleka nyumbani kwetu. Kwa hiyo wakija na mfumo huo, mimi nakwambia tu kwa sababu binafsi ukimwangalia Fadlu Davids ni kocha ambaye kaja msimu uliopita, kakaa na timu pre-season, lakini kaja kaanza msimu na wachezaji wengi akawa hawajazoeana nao. Umeona bwana? Maana ilikuwa sio pendekezo lake, ameshawakuta kwenye timu. Lakini msimu huu unaona kabisa wachezaji wengi wamesajiliwa kupitia mgongo wake. Ina maana wale aliowahitaji maana ndio kaletewa. Kwa hiyo naamini na amekaa nao pre-season mwezi mzima, sawa, mpaka anakuja naye kwenye tamasha la Simba Day. Tumeona na mwenyewe baada ya game alizungumza kwamba sikuangalia muunganiko wa timu, nilichokiangalia kuona uwezo wa mchezaji mmoja baada ya mwingine. Hayo ndo mazungumzo aliyozungumza kocha. Maana ni kocha ambaye ana jicho la tatu. Ndio maana umeona golikipa kaingia, hakumaliza kipindi cha kwanza akaingia golikipa mwingine. Lakini pia naye hakumaliza, akaingia golikipa wa tatu. Lakini hata unapoona Mukwala ameingia na kutoka. Yaani manake hakumaliza muda, yani kufunga tu na akatoka. Lakini Soa yeye ndo wastani alimaliza kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili alivyoingia Mukwala hakumaliza hata dakika 20, kafunga goli akatoka akaingia Selemani Mwalimu. Manake anahitaji kumuona namba 9 wake ambaye anaenda kuweka kwenye kamba ndani ya dakika 5 goli 2. Nani? Hayo ndo malengo yake. Kwa hiyo wale wote amewatoa, sawa, kuja kuwaangalia sasa kwenye mazoezi kabla ya kuelekea hii leo ufunguzi wa ligi. Leo tunakata siri leo. Si nilikwambia juzi wanafanywa masaji.
Maana labda uliona kama mimi naongea kinafiki. Kuna utambulisho wa wasanii uliona kama mimi mnafiki. Mwisho wa siku hao wanaitwa Amanda wanarusha ngumi huko. Waambie wenyewe wacheze viuno, viuno, viuno. Leo sasa unakataa nini? Unaitwa Amanda unakataa. Sawa? Lakini sisi tukiitwa Mbosso au tukiitwa Power tunakataa. Power ni nguvu. Kila mtu anajua nani anakataa kuitwa Power. Lakini ukiitwa Amanda unarusha ngumi. Ndio mlichovitaka. Tulieni. Walituletea mwanaume kule kavaa shela. Tena nazi yake wa sponsor wetu wameziakiwa mule. Sawa, kina Dada Dola, Ambaruti, wameandikwa kina Jeruto anaitwa Ambaruti huko. Sawa, kwenye Mokola wameandikwa walivyojua wao. Sawa, huku kwenye huyu nani? Beti wewe wameandika Beti wewe. Sawa, lakini wakiitwa Amanda wanachukia. Mbona hao sponsor wetu hawajachukia? Kwa nini mchukue kuitwa Amanda? Tulieni, dawa iwaingie, washafanywa massage. Sawa, wameambiwa kabisa wacheze ile nyimbo ya viuno na wamecheza. Maana yake wasubiri sasa. Muda utafika siku ya kesho. Tumuombe Mwenyezi Mungu tulale salama na tuamke salama, manake kutoka leo mpaka kufika kesho ni mbali sana. Inawezekana ndani ya dakika 5 ukazima kama saa ya kimwegumwegu ile pap imezima. Kwa hiyo tumuombe Mungu aendelee kutupa pumzi ili tufike hiyo siku ya kesho. Sidhani kama tutakubali kwenda kupoteza game ya 6 mfululizo ndani ya misimu miwili, na huu ndio msimu wa 3 tunauanza. Sidhani kama itatokea hiyo. Kwa kikosi nilichokiona kile. Sawa, kwa sababu sisi tuna wachezaji watatu wamecheza kombe la mabara duniani, sio Afrika. Kombe la mabara duniani ambaye lilifanyika wapi? Marekani kule. Tena ndio wamecheza dakika nyingi kuliko huyo mchezaji wao ambaye aliondoka hapa ligi bado. Hapa afu kabaki huko kama ndizi za nyongeza sokoni. Sawa? Sisi watatu wote wako Simba Sports. Sawa? Sasa unatuambia nini? Na pale alijaribu tu vile vitu vya kule, Neo Maema alijaribu, alipiga kibao ile kipa akaipangusa namna hii. Sasa ile test kwa yule anafanya anadakamiwa yule. Maana sio mishahara anadakamiwa. Tutamuonyesha sisi. Yule Jikijala ajiandae. Yule inawezekana atateuka nyonga mapema atatoka. Akamwachia msala yule mtoto. Yule Morogoro pale akamwachia msala. Sasa tuna kazi na hawa msimu huu. Tumejipanga, hatutaki masiala, tumejipanga kikazi na kazi wataiona siku ya kesho.
Bwana, mimi nataka tuzungumze kitu kimoja. Watano umewaona lakini kwenye tamasha lako.
Kwenye nini? Kwenye Amanda nimewaona. Sawa, kwenye watu kuja na majani uwanjani nimewaona kama wako jeshini vile.
Na mpira umeuona.
Mpira hamna mule, kuna mpira. Timu iko nafasi ya 8 Kenya. Ndio maana niliwaambia hii bandari ya Dar es Salaam, na kila siku nakwambia ile bandari ya Dar es Salaam timu ya kina Mzee Mwenda, Mzee Said na kina Kisugu, kina Dosa, nilisema ndio ile timu ya Kenya ile. Ile bandari ya Kenya ile.
Wamewafunga moja.
Tena dakika ya pili tu. Yaani watu hata misuli bado haijanyoka. Yaani kama mtu yule anakula kipolo cha asubuhi akijapashwa. Baada ya pale sasa michango ikishanyooka hawezi kula tena kipolo. Ndio kilichotokea. Sasa kuna timu mule.
Bwana
Timu hata on target hawajapiga hata moja sasa timu hiyo.
Duduasha lipo, Duduasha.
Nini hilo?
Duduasha.
Duduasha nani? Nani hilo Duduasha?
Duduasha ulijui?
Ndo nani nitajie?
Celestine Ecua Duduasha.
Ekuwa atakuwa tu. Si bado mtoto atakuwa hiyo siku ya kesho. Basi subiri, wawape majina tu. Maana kuna mtu amemplomo kweli huko. Hamna lolote Tidumbi eti wamemtengenezea mpaka bango. Hivi wale kweli wana maana, wanashindwa kumtengenezea bango Mzize ambaye kawa ndo top scorer wao wa timu, eti wamemtengenezea bango mchezaji ambaye hajaonekana kokote. Kisa jina tile Dumbia. Dumbia atatupia tu yule. Yule si Dumbia, atakimbia tu pale.
Tatupia.
Kukimbia, kutupia kwenye nini? Yule atakimbia mapema. Sasa walimleta beki hapa kaka mdao ndefu kaondoka. Sasa hizo wanatuletea striker eti Dumbia, Dumbia aliye Dumbia aliye.
Wewe umemuonaje mwanangu Alassane Kante? Alassane Kouma. Anaitwa Alassane Kouma. Brother ni anapiga mashuti. Yaani kama kipa wenu pin pin kamera basi ajiandae kweli kweli.
Sasa kacheza na nani? Huyo anauma kacheza na nani? Kacheza na nani? Yeye asubiri kuumizwa tu. Sisi tutomwacha salama. Kaa ukijua tumeshajipanga kisawasawa kwenye mkakati kisawasawa. Wale wote waliowasifia waliona wao wachezaji wana ubora. Tukutane kesho panapo majaliwa, tusiongelee hapa maneno, tusubiri vitendo. Sawa? Wao walitikisa miembe mibuyu kama mabingwa. Si walichapisha mpaka t-shirt kama mabingwa. Sisi hatuchapishi t-shirt na wala tubandiki mabango. Tunawakanda pale kesho. Si walitaka kichwa. Sasa washafanywa masaji tayari. Wasanii wamekuja kibao kwenye send off. Wamemaliza send off, wasubiri sasa.
Mara pap mkafungwa na Yanga.
Ndoa inakuja. Na nani?
Mkafungwa na Yanga.
Sisi kufungwa labda ndio itokee ile yale mazingira, lakini ninachoamini mimi Mangungu hawezi kukubali afungwe mara 6 aondoke pale asimalize miezi yake. Yaani aishi kwa matumaini. Maana Mangungu sasa anaishi kwa matumaini.
Leo hii mnamuunga mkono Mangungu.
Mimi simuungi mkono manake namuona kabisa hana amani. Ndio maana sio yule kaulizwa, bwana wewe unaelekea kwamba ulitoa kipaumbele chako kumfunga Yanga. Na hii sasa mechi ya 6 inakwenda, unatuambiaje? Ninaongelea wapi? Kama mtu ana hiyo clip anionyesha. Acheni unafiki. Sawa, au kwa sababu mimi Mswahili kaongea maneno yale manake anaumia. Sawa, pale kachukua maiki pale kwenye Simba Day. Simba! Simba sijui alikuwa amelala kimya. Ile inamaanisha nini brother? Watu manake hawahitaji vitu unavyovifanya wafurahiki navyo.
Sasa anajiuliza kama kwenye umati wa watu ulijaa zaidi ya 60,000 Benjamin Mkapa, mashabiki wametoka mikoa mbalimbali, wametoka nchi mbalimbali, maana wote wapo Tanzania, wengine wamesafiri kutoka nje mbalimbali, wamekuja. Leo unachukua mic unatangaza Simba, watu kimya. Na kati speaker zipo kila kona ya uwanja, wote wanakusikia. Au zilizimwa? Watu kimya. Mkuu wa mkoa akamuokoa. Sasa kama mtu anataka kuzama kwenye maji, afu akamuokoa. Kachukua mic, yeye ndo kamuokoa. Lakini angerudia tena yule. Alafu watu wangekaa tena kimya. Kuona kwamba watu wanakataa vitendo vyake. Sio hawampendi yeye, hawapendi vitendo vinavyoendelea kwenye klabu yake kwa sababu hakuna anaokola kwake. Kwa hiyo majibu yanayokuja kwamba mechi hii akipoteza, sawa, yeye tayari ndani ya Simba tena hakuna urafiki zaidi. Aachie koti aweke pale. Kwa hiyo ninachokiamini, atalala kwa bibi, atalala kwa babu, ahakikisha anamalizia muda wake kwa sababu kasema haondoki mpaka katiba inapoumua. Maana katiba itaamua mwezi wa kwanza ndio yeye aondoke, aachie kiti. Sasa ataachiaje hapa mapema? Akiachia hapa mwishoni si ndio atazalilika zaidi? Sibora angeachia mwanzo wa msimu. Kwa hiyo saizi na Mangungu analala kwa bibi, analala kwa babu. Mechi ya kesho anashinda.
Eh?
Ili abaki. Asiposhinda kesho koti anaweka pale. Wale wote wasimamia kucha wote wale wataweka mikono chini, habari kumsupport hakuna tena. Wote wanasema bana basi tumeshindwa. Mechi ya sita mfululizo. Sawa, watakubali.
Kwa mkifungwa tena na hii mara 6 mfululizo mnasalenda.
Ikiwa kifungwa mimi kama mimi bado natabasamu tu kwa sababu tayari najua kinachosababisha mimi ifungwe mechi tano. Hakuna kiongozi aliyofungwa mechi tano ndani ya misimu miwili mfululizo, anagongwa anagongwa anagongwa, hakuna zaidi ya huyu. Kwa hiyo pale majibu kayapata kwenye Simba Day. Sikashika maiki, kwani narudia tena sikashika maiki. Simba kimya, watu wako usingizi mnene wa saa 8 za usiku. Maana angerudia tena watu wangekaa tena kimya, lakini mkuu wa mkoa akamuokoa. Kachukua ile maiki, kauliza wana Simba, najua kiu chenu, mnataka nini? Naamini mnajua mnataka makombe, watu wa kuamka uwanjani. Lakini yeye mwenyekiti wa klabu watu zii. Sasa hii majibu sasa wanatakiwa akayajibu kesho. Ndio maana nakwambia saizi Mangungu halali. Kaenda kwa bibi, kwa babu, si kwa mjomba. Ana kazi kubwa kuhakikisha nyuma mwiko kesho anamkanda. Asipomkanda kesho, yeye mapema atakuwa anyooshe mikono juu, jamani wana Simba timu yenu hiyo hapo, hakuna mjadala mwingine. Arudi kwenye harakati zake nyingine. Sasa unafikiri jambo dogo, lakini ninachokiamini mimi naangalia performance ya kikosi changu. Hayo mambo mengine namwachia yeye saizi ahangaike nayo. Ila mimi naangalia performance ya kikosi changu, naangalia Fadlu Davids, watu waliowaleta ni watu wenye uwezo mkubwa. Naamini siku ya kesho nyuma mwiko kwa kikosi kile. Mbona wachezaji wao wameweka benchi pale kwenye Bonanza? Sasa nani kawekwa benchi? Ulimuona pale hajacheza, wengi wana majeraha. Lakini wao wanacheza nani?
Bana Kante mimi sijamuona. Kante yule.
Kante gani hujamuona wewe?
Conte mimi sijamuona yule.
Konte wa nyuma mwiko au wa Simba? Ah, babu.
Na kocha akaulizwa akasema kwamba ni silaha ambayo nimeweka kuelekea tarehe 16. Yaani hakutaka yule mwamba aoneshe makali yake.
Majeraha. Naomba unisikilize mimi. Majeraha. Yule mtoto alosema yake nimefurahi sana kusajiliwa Simba.
Huyo Mohamed Bajaber.
Sijalala mimi. Sijalala mimi.
Huyo Mohamed Bajaber.
Si ndio maana nimekwambia tunza maneno. Yes, msimu huu msimu wa kivita. So imechapisha tisheti. Sawa? Na wamecheza nyimbo ya Amanda wamecheza pale ya viuno. Wasubiri. Kesho sio mbali. Sawa? Kesho sio mbali. Tiketi zimetangazwa jana. Na mimi naomba niwasii tena. Sawa, watu wa N-card. Naomba muwasii tena. Kuweni makini na nyuma mwiko. Walivunja mageti. Juzi wamevunja mageti tuliona. Sisi tulijaza watu zaidi ya wao, hakuna geti lililovunjwa hapa. Watu waliingia kwa utaratibu na wote wameenda uwanjani wameangalia mpira. Lakini wao nimeona fungulia mbwa, mageti yamevunjwa. Sawa, na sikusikia sehemu yoyote ikizungumziwa ile habari, sikuisikia kabisa. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, Simba tukate tiketi mapema. Timetangazwa jana, lakini sisi mpaka kufika kesho eneo letu lio tayari. Tumeshalijaza. Si tulijaza uwanja wote? Sasa hii nusu tunawaachia wenyewe. Tujaze nusu yetu. Nusu yao watajuana wenyewe. Mimi naamini kama tulijaza uwanja mzima, nusu uwanja tutashindwa? Eti watu 30,000 sisi tutashindwa?
Na watu.
Ah, sasa tuna watu. Sasa tuna ukoo. Maana ukizungumza watu wachache, sasa tuna ukoo hapa passport. Yaani nchi hii watu wa Simba ndio wako wengi kuliko timu yoyote. Majibu si unayaona huko kila unakopita jezi ya Simba tu. Na taarifa nilizozipata nyuma mwiko nao wameanza kununua jezi za Simba. Wale ulioona pale uwanjani wale wakimulikwa wanaonekana Simba, kumbe nyuma mwiko wale. Hey, taarifa nimezipata, mwanangu wa karibu kabisa kaniambia nimewashuhudia na nawajua wamenunua jezi ya Simba nyekundu wamevaa ili waonekane kwenye kamera. Kaniambia jamaa yangu wa karibu. Kwa hiyo kama nyuma mwiko wameanza kununua jezi za Simba. Mwakani wote tunawasajili.
Wewe nani alikukosha bwana?
Kwenye nini?
Kwenye Simba Day.
Kwenye Simba Day au kwenye siku nini?
Simba Day.
Kwenye Simba Day.
Mchezaji gani alikukosha?
Kwenye Simba Day. Mimi wastani wote walinikocha ile, kuna mchezaji mmoja huyo anatupia kushoto, anaangukia kulia. Hakuna nabii mjinga wewe. Mwenyezi Mungu hajakosea kuwapa watu unabii. Ah, nabii Kamala. Huyo mtu ana hatari. Huyo ana balaa. Alafu Maema kanionyesha kitu kimoja tu kumpima kipa yule. Ta, akaipangusa. Sasa hiyo mipimo ya Diala akaambiwa jiandae. Nilipiga moja lakini kwako napiga 11. Mimi nakwambia kesho wanawezekana mpaka half time akatuachia uwanja yule.
Mpaka half time wakatuachia uwanja. Mimi ninachokiamini mimi, hakuna kiongozi wa Simba saizi atafurahi akafungwa mara ya sita, kwa sababu mashabiki tayari kwenye mioyo yao washapata ganzi. Mimi naamini wataenda kujituma, tuhakikishe hiyo mechi tunaenda kushinda. Hicho ndo ninachokiamini mimi. Lakini mimi kama mimi nitakunywa mtoli wangu, sawa, nitakuja Benjamin Mkapa, nitaangalia burudani, lakini baada ya games nitarudi pale tunakofanya mahojiano, nione nini kimetokea na nini nitazungumza. Wewe utanihoji, sitokisema leo.
Bwana, unamuona jirani?
Ana jipya huyo. Huyo kashafeli. Anaitwa Amanda na Rusha.